Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na waheshimiwa wabunge wenzangu. Kwa mujibu wa kanuni ya 50 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za Bunge toleo la mwaka 2013, ambayo inasema mbunge yeyote anaweza kwa idhini ya Spika kutoa maelezo binafsi bungeni yanayolenga kufafanua kuhusu jambo lolote linalomhusu na lililoifikia jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo mzito kabisa leo mchana nimemwandikia barua Mheshimiwa Spika ya kung'atuka ubunge. Sina sababu ya kwenda kwenye details kuhusiana na jambo hilo kwa sababu taarifa ambayo nilikuwa nimeandaa kuitoa jana imesambaa na ipo na nitaisoma kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa faida tu ya waheshimiwa wabunge, naomba kusoma barua ambayo nimewasilisha kwa Spika leo. Kwa mujibu wa ibara ya 71(1)(f) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mbunge atakoma kuwa mbunge na ataachia kiti chake katika bunge iwapo mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwemo wakati alipochaguliwa au alipoteuliwa kuwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 10 Machi mwaka 2015, mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa katika makao makuu ya chama hicho na akiambatana na katibu mkuu wa Chadema alitangaza kuwa chama hicho kimenifukuza wanachama. Licha ya kwamba chama hicho hakijaniandikia rasmi, na huo ni urasimu tu wa kawaida wa taratibu, lakini umma unajua kuwa nimeshafukuzwa wanachama wa chama nilichokuwemo wakati nilipochaguliwa kuwa mbunge. Hivyo ninakuarifu rasmi kwamba nimeamua kutii uamuzi wa chama cha Chadema na hivyo kung'atuka rasmi. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako kwa muda wote mlioshirikiana nami katika kuijenga nchi yetu kupitia bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu wabunge wote kwa yale yote ambayo tumeyafanya pamoja kwa ajili ya nchi yetu. Tumefurahi pamoja, tumehuzunika, tumelia, tumeisimamia serikali, na ninajivunia kabisa kuwa sehemu ya bunge hili la 10, lakini najivunia zaidi kuwa sehemu ya bunge la 9 ambalo liliweka misingi ya kujenga bunge lenye meno katika kuisimamia serikali. Namuomba Mwenyezi Mungu awabariki nyote katika changamoto iliyoko mbele yetu ya uchaguzi mkuu, na Mungu awajalie nyote muweze kurejea katika bunge hili, na Mungu akipenda tutakuwa pamoja mwezi Novemba. Waheshimiwa wabunge wenzangu, baada ya maelezo haya mafupi, kwaherini, asanteni sana.